Uturuki imesema haina nia ya kuchukua eneo lolote nchini Syria. Uturuki imesema kwamba kufuatia kuondolewa madarakani kwa Bashar al-Assad, wakati huu baadhi ya mataifa yanafikiri kwamba kupeleka majeshi yake na kupambana na makundi ya kijihadi ni mpango wa Uturuki wa kuiteka Syria, lakini hilo halipo. Hayo yameelezwa leo na waziri wake wa mambo ya nje wa Uturuki Hakan Fidan wakati akizungumza na waandishi wa habari mjini Istanbul. Anasema wasiwasi umekuwa ukiongezeka kuhusu kitisho cha Uturuki dhidi ya vikosi vya Kikurdi katika nchi hiyo iliyoharibiwa kwa vita. Wakati huo huo, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas amesema umoja huo unaweza kupunguza hatua kwa hatua vikwazo vya Syria ikiwa maendeleo yataonekana. Kallas amesema vikwazo hivyo vinaweza kuondolewa iwapo viongozi wapya watachukua hatua za kuunda serikali yenye kuyashirikisha makundi yote na inayowalinda watu wachache. Matamshi hayo ameyatoa leo mjini Brussels siku moja baada ya mkutano wa mataifa yenye nguvu ya Magharibi uliofanyika mjini Rome. Lakini kauli ya waziri wa mambo ya kigeni wa nchi ya Uturuki Bwana Hakan Fidan ni ile ile ya kusema kwamba baadhi ya mataifa yanafikiri kwamba Uturuki imeendelea na vitisho nchini Syria ikiwa na mpango wa kutaka kuyateka maeneo. Hata hivyo, katika siku za hivi karibuni watu zaidi ya 100 wameuawa kaskazini mwa Syria kutokana na mapigano makali yaliyoripotiwa kati ya vikosi vya Kikurdi na vikosi vinavyoungwa mkono na Uturuki kaskazini mwa Syria, ambapo ni katika mapambano dhidi ya kuondoa ugaidi ndani ya Syria. Uturuki inasema kwamba kupambana na ugaidi ni katika kulinda mipaka yake. Ikumbukwe Uturuki na Syria zinapakana, na hivyo uwepo wa makundi ya kigaidi ndani ya Syria yameathiri kwa namna moja ama nyingine huko Uturuki. Taarifa iliyotolewa na shirika la haki za binadamu la Syria imesema waliouawa kwenye mapigano walikuwa ni wapiganaji 85 wanaoungwa mkono na Uturuki na 16 kutoka kundi la Syria Democratic Forces SDF, jeshi la Wakurdi wa Syria wanaoungwa mkono na Marekani. Hali kwenye mji wa kaskazini mwa Syria Manbij imezidi kuwa mbaya baada ya wanajeshi wa Uturuki kuzidisha mashambulizi yao ya angani na ardhini. Pande zote mbili zinawania udhibiti wa bwawa la Tishrin ambalo ni muhimu kwa rasilimali za maji na umeme. Lakini pia mpango wa Uturuki ni kama ambavyo imeelezwa na waziri wake wa mambo ya kigeni kwamba wanataka kuhakikisha makundi hayo yanaisha. Hata hivyo, utawala wa Uturuki ulizungumza na utawala mpya wa Syria wa Bwana Jolan juu ya namna ya kuunganisha makundi yote ambayo yatakuwa tayari kujiunga na jeshi la Syria ambalo litakuwa ni jeshi moja la serikali, licha ya wachambuzi wa mambo kusema kwamba hii italeta athari kubwa katika siku za baadaye, kwani kuna uwezekano mkubwa wa makundi hayo kuja kugawana kama ilivyotokea nchini Sudan. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia kupitia The World News, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote.